Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia nzuri na kubwa ya serikali ya awamu ya sita, pamoja na jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya sita imeendelea kuzifanya, bado tuna changamoto kubwa kwenye barabara za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema ili Watanzania wanufaike na dhana ya inclusive economy ni lazima barabara za vijijini ziboreshwe na zijengwe kwa ukamilifu. Bajeti ambayo imekuwa inatolewa bado haitoshi. Madaba, halmashauri yetu kwa miaka 5 mfululizo imekuwa inapokea 5% tu ya mahitaji yake yote ya barabara za vijijini. Madhara yake tunaendelea kuwa na barabara mbovu kwa muda mrefu. Hata hivyo, nitambue kazi kubwa ambayo serikali imeifanya kwenye bajeti iliyopita, ambapo alitoa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, ambayo kwa Madaba, kwa mahitaji ya Madaba ni 15% ya mahitaji ya barabara za vijijini. Tumeweza kupiga hatua kwenye eneo hilo. Ninampongeza sana CEO wa TARURA na timu yake nzima na serikali katika ujumla wake. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itambue kwamba pamoja na kutoa fedha kiwango hicho kwa Madaba yetu sisi, hiyo ni 15% tu ya mahitaji halisi ya barabara halmashauri ya wilaya ya Madaba. Ndani ya mji wa Madaba tuna kilomita 66 zimeanza kufunguliwa kwa maeneo ya Lituta na Madaba mjini, na bado hatujakidhi mahitaji ya Watanzania wanaoishi Madaba. Lakini ndani ya halmashauri ya Madaba tuna zaidi ya kilomita 642 ambazo zinahitajika kujengwa na kuboreshwa. Tuna madaraja yanayokwenda maeneo muhimu ya uzalishaji ikiwemo Yerusalemu kwa Ngoko, lakini maeneo mengine ya Mtyangimbole, Litepatile na maeneo yote ya Madaba tuna changamoto kubwa ya barabara. Mheshimiwa Waziri azingatie kwanza kuhakikisha kwamba bajeti iliyokusudiwa itolewe, lakini fedha zaidi za ujenzi wa barabara vijijini ziongezwe. Bila hivyo tutakuwa hatujakidhi matakwa ya kujenga uchumi inclusive ambao utawanufaisha Watanzania wengi hasa waliopo vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Madaba ni halmashauri changa. Mapato yake kwa asilimia kubwa yanawategemea wakulima wadogo wadogo, na kwa sehemu nyingine tunategemea kilimo cha miti. Ukiachana na hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna vyanzo vingine. Tunaomba serikali itusaidie tujenge stendi ya Madaba ambayo itachangia 20% ya mapato ya halmashauri ya wilaya. Kwa kuzingatia maslahi ya muda, ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na naunga mkono hoja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.